Naam, mtazamaji wa DSJ TV, karibu. Mimi ni Steve Champion na haya ni mahojiano moja kwa moja na waziri wa michezo hapa DSJ Bwana Paul, tukiweza kuzungumzia michuano ya Interclass ambayo imemalizika katika siku chache nyuma zilizopita. Niko na Bwana Paul. Hongera kwa michuano ilivyofanyika kuanzia mpaka ilipomalizikia.
Cha kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ndio mweza na mpanga vitu vyote. Cha pili, ushirikiano mzuri ambao ulionyeshwa baina ya upande wa serikali ya wanafunzi DASJOSO pamoja na walimu na wanafunzi kwa ujumla ndio ulifanikisha yote haya kukamilika. Cha pili, hata we mwenyewe ambaye moja kwa moja ulikuwa mtu wa kufanya coverage kuanzia siku ya kwanza mpaka game ya 27 ambayo inaendelea kukamilisha finali, nikupongeze pia kwa hilo pia.
Tukiangalia michuano ya safari hii ilikuwa tofauti kubwa sana. Tuliona kwa mara ya kwanza michuano ya Rede ilikuja DSJ na Unstoppable Girls waliweza kutwaa kombe la Rede. Lakini pia tukaona pia vijana wa timu ya Rangers wakiwa mwaka wao wa kwanza chuoni walifika fainali. Tathmini fupi ya michuano hii kwa upande wako umeionaje?
Cha kwanza nimefurahi kwa sababu imejenga hisia na imani kubwa. Interclass competition nyingine kabla sijaondoka uongozini natamani iwepo, na tamani kuona mchezo uongezeke mwingine wa tatu. Nadhani kutokana na uhaba wa viwanja nitajitahidi kutengeneza mchezo wa jadi ambao ni kuvuta kamba. Itakuwa ni baina ya darasa kwa darasa, itakuwa mfumo wa knockout kwa ajili ya kuwafanya watoto wa kike wazidi kushiriki kwenye michezo. Lakini niwapongeze watoto wa kike walijitokeza kwenye mchezo wa rede. Changamoto kubwa ilikuwa upande wa marefali. Lakini kwa sababu mchezo wa rede ni moja ya mchezo ambao naujua sheria zake na nini, nilikubali kuweza kupoteza muda wangu, lakini sio kupoteza muda wangu ndio sehemu ya uongozi pia. Nitachojaribu kukifanya awamu nyingine itakuja ni mimi kuandaa marefali au kutafuta nje kwenye vyama vya michezo ya jadi kwa ajili ya kuja kutafsiri sheria kuliko mimi mwenyewe kusimamia. Hicho ni moja ya kitu ambacho nitakiboresha zaidi kwenye mchezo ya rede. Lakini nitaongeza dau zaidi, maana mwaka huu ilikuwa ni kreti 2 kwa mshindi wa kwanza na kreti 1 kwa mshindi wa pili. Natamani na wao kama wanaume wanashindania mbuzi, basi na wao washindanie mbuzi. Haki iwe kwa wote, kama wanavyosema usawa unahitajika. Lakini kwa upande wa watoto wa kiume, surprise kubwa ilikuwa Rangers. Rangers ni certificate muunganiko wa March na January, lakini walifanya makubwa sana. Sio makubwa kiasi hicho wao wajione ndio wamefanya makubwa. Nakumbuka darasa langu mimi Unstoppable mwaka jana tulichukua ubingwa tukiwa certificate ya kwanza. Kwa hiyo rekodi yetu hawajaivunja. Hamna kilichonishangaza zaidi ya kuona wameshinda kuhitimisha safari ambayo tuliiweka sisi. Pongezi kubwa ziende kwa Unstoppable hiyo hiyo ambayo iliweka rekodi certificate kuchukua ubingwa wa wanaume. Mwaka huu wamekuwa watu wa kwanza tena kuchukua nini? Ubingwa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo pongezi kubwa ziwaendee tena wao Unstoppable, ni mabingwa kuweka historia na tuendelea kubaki kuwa mabingwa kihistoria ndani ya chuo. Lakini Wydad ambao ndio mabingwa wa interclass competition upande wa watoto wa kiume walikuwa muunganikana certificate ya Julai. Wacha niwapongeze nao, wameingia kwenye historia kama certificate kuchukua ubingwa, na historia inaendelea kwa sababu unapowekeza nguvu kwenye ngazi ya certificate ndio unapata taswira nzima ya michezo kukua ndani ya chuo. Unakuwa na wachezaji ambao watadumu kwa muda mrefu. Lakini hilo darasa lilikuwa tu na certificate, lilikuwa na diploma ya Julai, diploma 1A. Nao niwapongeze kwa sababu ndio mwaka wao wa kwanza wa diploma, wameenda kufanya historia kubwa. Kwa hiyo wacha tumpongeze bingwa wa Wydad kwa mapinduzi makubwa, kwa sababu kamvua ubingwa Unstoppable ambao walishikilia mwaka mzima.
Mbali na yote hayo ambayo umeyazungumza hapa, tuliona pia katika msimu huu kulitokea songo mbingo. Tuliona timu ya Deportivo katika mchezo wa fainali, nao waleta timu uwanjani kwa ajili ya kuweza kucheza fainali. Elimu ya Cuba ile ya kuweza kuhamisha uwanja kutokea uwanja wa Boom Garden kuwapeleka Viziwi, elimu ile umeipata wapi Bwana Paul? Chad ama Cuba ile?
Hapana, wanasema unapoandaa michuano lazima uwe na ramani ambayo umeichora kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio kama sikujua interclass competition itakosa injured, watu kuumia, itakosa fujo, nilijua vyote hivyo, lakini lazima uhakikishe usalama wa watu. Kwa hiyo hata Deportivo ambao walikuwa tayari wanaleta sitofahamu katika ligi hii, nilishangaa sana watu kesi yao ilikuwa mezani, Tumeshawajibu, lakini walikuwa bado wanajenga hoja ya kutaka kucheza fainali. Hawawezi kucheza fainali wakati huna sifa za kucheza fainali. Kwa hiyo niliona wana interest zao binafsi kutaka kucheza fainali kwa sababu wao walijiona ndio diploma ya mwisho, wanastahili kuchukua, lakini inawezekana wao waliona wana fact, wana hoja ya kusema kwamba ndondo zimechezeka, lakini the end of the time unaweza kuwa na hoja lakini sio na mashiko. Hoja yao ilikuwa na mashiko, na ukitaka uamini hawakuwa na mashiko, hata fainali yenyewe ilithibitisha hawana nidhamu. Walikuja kucheza ile pambano, lakini wakati wao wanawaza kucheza Boom Garden, mimi kumbe mechi yangu kwa nimepanga tu ya Rede ndio ichezekee Boom Garden, halafu tayari nilikuwa nimeshaandaa mechi ya fainali ichezekee Viziwi, na taratibu za kuingia Viziwi kulikuwa tayari kuna security ambaye ataamua nani anaingia na nani asiingie. Kwa hiyo ambao walikuwa wametukosea nidhamu kule Boom Garden hawakustahili kuingia mle kwa sababu mbili tu, utovu wa nidhamu ndio ulipelekea wasiingie. Hakuna kingine labda kilisababisha ni wakataze kuingia, kwa sababu hamna vita. Michezo ni burudani, michezo ni ushindi, lakini awamu nyingine inatoa funzo kuwa kwamba tunabidi tuwe wamoja ili kusudi tuwe tunamaliza pamoja.
Tumeona katika siku ya mwisho zawadi zikitolewa, kulikuwa na tuzo mbalimbali binafsi. Moja kati ya tuzo ambayo watu wengi walitulia maoni ni tuzo ya MVP wa michuano ile, ambaye Chucha kama sikosei alichukua tuzo ile, wengi wakisema hakustahili tuzo. Mliangalia vigezo gani haswa kuweza kutoa hiyo tuzo kwa Chucha?
Vigezo vya kumpa mchezaji bora wa michuano yetu kama hiyo mingine tu ambayo huwa inatumika. Kwa mfano, Chucha ni mchezaji pekee alicheza mechi zote toka mwanzo mpaka mwisho. Chucha ukimtoa Halax aliyechukua tuzo ya mchezaji bora mwenye nidhamu, bado Chucha alistahili kuchukua vile hiyo tuzo. Yaani alikuwa anaweza kuondoka zaidi ya tuzo tatu. Lakini kilichombeba zaidi, kuna mechi mbili za Wydad aliamua yeye kama yeye. Kuna mechi ya baada ya kutoka kupoteza mechi ya kwanza, mechi ya pili Chucha aliamua game ambayo ilienda kuwapa Wydad ushindi. Lakini Chucha kuna game ambayo alichangia goli ambayo liliwarudisha ndani ya mchezo, Wydad walipata draw, ilikuwa ni Chucha huyo huyo. Kwa hiyo Chucha alikuwa ndio best player ndani ya kikosi cha Wydad kuanzia kinizamu, kuhamasisha, ndio kama captain. Yani alikuwa ni mtu ambaye ana deserve kuwa mchezaji bora kwenye michuano. Ananikumbusha Kombe la Mapinduzi la mwaka juzi walichukua Yanga. Kisinda na Mkoko walikuwa wageni pale Yanga. Watu waliamini labda Kisinda au Mkoko angestahili kuchukua tuzo, lakini ile tuzo kama unakumbuka vizuri, mfungaji bora alitokea Simba alikuwa Asmani Miraji, mchezaji bora alikuwa Francis Kahata kutoka Kenya. Watu wengi walidoubt kwa nini Francis Kahata akachukua tuzo hii. Ni kwa sababu hakuwa na magoli mengi. Inawezekana Chucha ilionekana na magoli mengi, alikuwa na magoli matatu. Lakini wakumbuke Chucha alikuwa na assist mbili na magoli matatu. Yalitosha kabisa kuweza kuwa mchezaji bora. Kwa sababu watu waliamini labda Sule awe mchezaji bora, hapana. Goli 7 alifunga. Kazi yake ilikuwa ni kufunga, lakini ukiangalia kuna mchango wa timu, hakuwa na mchango wa kuichezesha timu kama alivyokuwa Chucha anafanya. Ukija ukaangalia upande wa Brighton Deportivo, ni watu ambao walitoka hatua ya nusu finali. Alikuwa ana uwezo mkubwa wa kufunga, lakini sio kama alikuwa anaichezesha sana timu kitimu zaidi. Mtu ambaye kama angeweza kufika finali alikuwa na sifa hiyo, lakini bado angeweza kuzidiwa na Chucha ni Machemba. Alikosekana mechi moja, lakini alikuwa na takwimu nzuri za kuna klabu yake ya Deportivo. Nadhani kama kulikuwa na tuzo ya goli bora, basi bado goli lingeenda kwa huyo jamaa, lakini hatukuwa na hiyo tuzo ya goli bora kutokana na bajeti yetu ambavyo ilikuwa inasomeka. Lakini mwakani au mwaka huu kama kuna competition nyingine itafanyika, tutaongeza hivyo vitu. Kwa hiyo Chucha ali deserve kuchukua tuzo hiyo.
Tumalizie kwa kuweza kuelezea mashabiki. Tumeona mechi ya mwisho walimu walikuwepo pale wakiongozwa na mkuu wa chuo cha DSJ Bwana Soa, lakini pia walikuwepo walimu kadha kadha, Madam Lili alikuwepo pale uwanjani, alikuwepo pia Mwinyi mkuu alikuwepo, Samiri toka mechi ya kwanza mpaka mwisho yuko uwanjani. Kwa sekunde kadhaa, una lipi la kuwaambia hao walimu ambao waliacha shughuli zao na kuja kushuhudia mchezo wa mwisho wa fainali?
Cha kwanza nilifarijika moyoni kwa sababu kumuona mkuu wa chuo anakuja kufuatilia michezo, basi unajua kumbe ni mtu ambaye anatambua michezo, sio kucheza tu bali hata kuangalia mafanikio ya vijana wake. Lakini staff yote ilijaa pale kwa sababu 90% ya walimu wote walikuwepo. Nashukuru kwa hilo, walikuja kutuunga fainali Ni kitu kizuri. Lakini mwalimu msimamizi wa michezo, pongezi ziende kwake Mr. Samir, hakuwahi kukosa hata mechi moja, alikuwa na sisi pale ambapo panatokea changamoto kama ya kuhama uwanja alihama na sisi. Lakini vile vile upande wa kutafsiri labda panapotokea sitofahamu alishiriki pia. Lakini hongera ziende kwa Dini, kwa sababu Dean of Student ni mtu ambaye ni mlezi, lakini anatumika kuweza kusawazisha sitofahamu kwa kutoa tu tafsiri, sio kuamua, ni kutoa tu tafsiri. Alisaidia sana kufanikisha fainali kamilike na kuchezeka, lakini mwisho wa siku maamuzi yalikuwa chini yetu sisi wizara, tukishirikiana na uongozi wetu mzima wa DASJOSO. Kwa hiyo tuseme michuano ilifana na ilifanyika vizuri na zawadi za watu walipewa. Inawezekana ukuona mbuzi alikuwepo, hapana, hatukutaka kutoa kwa sababu kulikuwa na sitofahamu za watu wengi, na ule mbuzi niliona ataleta fujo. Tuliwapa pesa taslim. Nadhani pesa walioipata ni pesa ambayo ni fedha inatosha kwa ajili ya kununua mbuzi mkubwa. Sisi mwaka jana tulikuwa mabingwa, lakini mbuzi tulipata ambaye ilikuwa ni thamani yake kama 60,000, lakini leo hii tumewapa pesa taslim. Nadhani ngoja niweke clear hii zawadi, isije ikawa kama amepewa kiongozi afa akawadanganya. Pesa ilikuwa ni shilingi 100,000. Mbuzi wa 100,000 nadhani ni mkubwa sana.
Hilo ni buzi.
Kwa hiyo na individual awards tulitoa kwa wachezaji wanane, mchezaji bora wa rede na watu wengine ambao walihusika kwenye upande wa mpira wa kiume. Kwa hiyo hii haikuwepo nyuma, watu walikuwa wapewi zawadi. Kwa hiyo mwakani au ligi itakuja nyingine, watu watapata moyo wa kujitoa zaidi ili waweze kuchukua individual awards. Kwa hiyo mimi nitoe wito, walipata zawadi kwenye kibahasha, pesa taslim. Kwa hiyo mimi of course sina mpango wa kucheza ligi nyingine kuchezesha mwaka huu, ila nawakaribisha watu wanaotaka kuwekeza kwenye interclass competition nyingine ichezeke. Sio sisi wizara tutaandaa nyingine. Tuna program tu ya mechi nadhani zitaanza wiki hii Ijumaa za timu ya chuo. Baada ya kumaliza interclass competition lazima tujue sasa wachezaji tuliowapata wana deserve, na timu ya chuo itakuwa na mabadiliko makubwa, itakuwa imejengwa na certificate pamoja na baadhi ya diploma wachache sana, 85% watakuwa ni certificate. Na niwawie niwe tu muwazi kwa kwamba hakuna mtu anayezuiwa kucheza, lakini tunachozingatia ni performance ya interclass competition iliyomalizika. Tumeona watu wengi wamefanya vizuri. Na kingine cha mwisho, wasihofu refreshment tour za kimichezo kama tulioenda Chamazi kule Azam Football Club zitakuwepo pia. Tunatamani tufikie lengo tuende, sitahitaji ni club gani, lakini tutaenda. Lakini hili unakoenda wafikishie kuwa kwamba tunahitaji mtu yuko tayari kuja kutoa zawadi, atupe mipango yake, ligi yake itakuwa siku ngapi, zawadi ni nini na nini. Tuko tayari kumpa endeshe ligi yeye kama yeye, lakini sisi tutatoa baraka kama wizara. Hata wewe mwenyewe na kukaribisha uwekeze, kwa sababu sometimes sio lazima utoe mbuzi. Unaweza kusema kuna interclass competition ambayo ni 50,000 labda mshindi, lakini bajeti yako nihakikishie ni shilingi ngapi, nione watu zawadi wanaweza kupata. Unaweza kusema labda ni 300,000, 200,000, mimi nakukabidhi. Au kama kuna taasisi na kampuni zingine zipo ziko tayari, mimi niko tayari. Na sio lazima tucheze Boom Garden au Viziwi. Unaweza kusema bwana, mimi naenda JK, naenda Karume, naenda shamba la bibi, au tutumie uwanja wa TIA, sijui utawafikishaje wanafunzi. Mimi niko tayari kuja kukubaliana na wewe na kuruhusu michezo iendelee.
Naam, huyo ni waziri wa michezo na sekta ya burudani katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam School of Journalism. Po akizungumza nasi hapa akitoa tathmini fupi mara baada ya interclass kumalizika, tukishuhudia kwa mara ya kwanza kabisa mchezo wa redi katika chuo cha uandishi wa habari ikichezwa hapa, lakini pia tukishuhudia pia hongera kwa Unstoppable Girls kwa kutoa tuzo ya rede kombe, lakini pia hongera sana kwa klabu ya Wydad ambao wao walianza vibaya michuano lakini wakamaliza vizuri. Wengi wanasema ni bora uanze vibaya umalize vizuri. Mimi ni Steve Champion na nyuma ya kamera yuko Bwana Cho.